Naitwa kwa jina la Tulinabitu Gustave. Mimi naishi hapa kambini ya Busuma. Hapa tariki 12 za mwezi wa 12 ndio niko hapa Busuma. Maisha ya hapa iko shida, bwana mtangazaji. Tangu tulifikiaka, unaona we peke ni manyumba ndio tukingali nabo, wengine walibahatishaka wakapata manyumba, sie bamoya tuyapataka na nyumba, lakini na hivi vitu ndio viko hatari, bwana mtangazaji. Mimi nina mke na watoto hata 12, lakini naona bashe niko amo ni ya hivi hivi. Mimi nilikuwa nahitaji omwe kama serikali inaweza tusaidia juu nijirudie yangu Kongo. Nilikuwa na matarajio juu nirudie tu Kongo. Hapa sioni na mafaa yenye inaweza kuwa nikabaki baki hapa tena, magonjwa kutunziwa ni shida, kukula kwanza ni shida. Juu wewe journalist au yatembea, ndio maana ufike pale uangalie gisi wako wanapatia watu chakula, wanapatia watu chakula manake kilo moja tena ile kilo moja wanasema kama ukikule mpaka apre ya mwezi mwana nusu ndio kuye tena kupata ingine. Kama sasa mimi mwenye niko na watu 12 kwa ile kilo moja vile vilo 12 vinaweza nijere mpaka mwezi yote fiki. Hapa sasa naomba kwa wakuu wanaweza tusaidia kabisa, waangalie kisi mimi naanza penda hata sai sai wanirudishe. Siwezi penda na vya kufinga, vile vya kufinga sipendi. Napenda yangu mimi nijirudile yangu kunyumba, hata vita haviyaisha parti ya mapleni, lakini mimi napenda nijirudilie hapa. Bwana mtangazaji, mpaka mimi peke mpaka nishughulishe mimi peke kwa shughuli yangu ya mimi kwa kawaida mimi peke nishughulishe ndio nipate kale ka aoni biashara. Niko na tomate pale na mavitungulu ndio niende ikala napo msoko, nikishapata vile visombe kwa kidogo kama nifungo vitatu ndio naleta kunyumba ndio nakula, lakini kutegemea asere wala haba watu ya Burundi manake watoto wanaweza niishia humu. Bwana mtangazaji, yangu hii nyumba tangu tariki 12 ya hii mwezi wa 12 ngai na hii nyumba ya hii mashashe mimi peke najiuzia tena shashe na ndio ningai naishi hemo. Sasa ndaenda hadisia nini Kongo kama niko mkimbizi wa mwai kambi?